Na mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye mahojiano maalum na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni miongoni mwa wageni waalikwa katika shughuli ya leo ya Royal Engagement ya Haji Manara pamoja na Zailisa, lakini pia ni shughuli ambayo inafanyika hapa The Superdome Masaki. Lakini siku ya leo nataka nizungumze kidogo mawili matatu wewe na mheshimiwa hapa, sio kuhusiana na sekta ambayo anaifanyia kazi, lakini nataka tuzungumze kidogo mambo ambayo yatakuwa nje kidogo na sekta yako. Mheshimiwa, kwanza habari za wakati huu?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa nafurahi kwa nafasi hii kama Manara TV kufanya mahojiano na wewe, lakini pia nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya hususan katika kuhakikisha unaendelea kuwatumikia wananchi wa Tanzania na kunufaika na yale madini ambayo yanapatikana katika taifa letu la Tanzania. Tuanzie kwanza kwenye ukaribu wako wa wewe na pamoja na Haji Manara. Haji Manara unamfahamu vipi?
Haji mimi kwangu ni kaka yangu, ni zaidi ya rafiki. Tumetoka naye mbali sana. Wakati naanza kufanya siasa za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Haji tayari alikuwa kwenye siasa ya Chama cha Mapinduzi, na tulikuwa tunakutana katika mikutano mbalimbali, na hasa pale Dodoma tulikuwa tunakutanishwa nyumbani kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, Alhaji Kimbisa. Tulikuwa sehemu yetu ya kukutana, tukajenga urafiki, tukajenga undugu, lakini tukawa watani wa jadi mimi na yeye sana katika magrupu ya WhatsApp. Wakati ule yuko Simba, basi mimi na yeye ndo tulikuwa watani katika magrupu yetu mengi sana ya WhatsApp. Alikuwa mtani wangu mkubwa sana, lakini baadaye alipokuja Yanga basi undugu wetu ukaongezeka zaidi. Kwa hiyo ni zaidi ya kaka yangu, ni kwa kweli ni ndugu yangu. Anashiriki matukio yangu mengi sana ya kijamii, ya kifamilia, lakini ya kwangu binafsi. Na ndio maana siku ya leo aliponiomba nije shiriki naye, nikaona mimi nitenge nafasi, kwa sababu lazima pia kurudisha heshima ambayo umekuwa ukipewa. Na mimi naheshimu mtu anayekujali. Haji ananijali, amekuwa akishiriki katika matukio yangu mengi sana. Na mimi nikaona pia nije nimuunge mkono siku ya leo. Ndio.
Sasa natamani tuzungumzie kidogo wakati unapokea mwaliko wa shughuli adhimu ya ambayo inaenda kufanyika siku ya leo. Kitu gani hasa kilikujia kwenye kichwa chako kwamba ni jambo gani hasa ambalo Haji anakuja kulifanya na kutaka wewe uwe miongoni mwa mashahidi wa kitu hicho?
Kwanza ikumbukwe leo ni siku ya kuzaliwa ya kaka yetu Haji Manara. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwake, na amekuwa akifanya shughuli hii ya kusherehekea kuzaliwa kwake, kumbukumbu kuzaliwa kwake, na mara nyingi sana tumekuwa tukifanya nyumbani kwake. Akituita marafiki tunakaa na sisi huwa tuna utaratibu wetu wa kukaa chini kwenye mkeka au tunakula chakula chetu chini kama familia.
Okay.
Kwa hiyo leo kwa sababu ana mambo mawili ya ziada zaidi ya birthday, ndio maana leo na mimi pia nije nishiriki, kwa sababu leo pia tunasherehekea kuanzishwa kwa Manara TV, lakini vile vile ana jambo ambalo pia linakwenda kumfunulia njia nyingine katika maisha yake, kwa maana ya kwamba leo yeye na mwenza wake nafikiri watakwenda kujulisha umma wa Tanzania na dunia nzima njia ambayo wanataka kuichukua. Kuna sisi marafiki tuko hapo kwa ajili ya kushuhudia jambo hilo kubwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pengine Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi umegusia kidogo kuhusiana na Manara TV, tunaenda kutimiza mwaka mmoja. Pengine kwa jicho la udau au kama mdau wa Manara TV, pengine tunapotoka na tunapoelekea kuna mwanga?
Kwanza nataka niwapongeze, ndani ya muda mfupi huu, mwaka mmoja, mmefanya kazi nzuri na kazi kubwa sana, na kwa kweli mmekuwa wahabarishaji wazuri wa taarifa mbalimbali na hasa kwenye sekta ya michezo, na ndani ya muda mfupi huu pia mmevutia watu wengi na mashabiki wengi sana. Kwa kazi ni nzuri, nawatia moyo, endeleeni, ongezeni ubunifu, naamini mtakuwa kati ya vituo vichache sana hapa nchini Tanzania ambavyo vitakuwa vina mvuto mkubwa sana katika kuvutia habari za michezo. Na nyinyi pia mnao nafasi hiyo ya kufanya vizuri. Bahati nzuri Manara TV imeunganishwa na vijana wengi wenye ubunifu mbalimbali. Nimekuwa nikiwafuatilia na hasa huwa napenda pale ninavyoona mnao watangazaji ambao wanaweza kumuinterview mtu kwa lugha yoyote, Hiyo ndo jambo la tofauti sana niliona kati ya ninyi na watu wengine katika eneo hilo.
Yeah.
Kwa kweli mnafanya vizuri sana, natakia kila la heri katika hilo.
Kwa niaba ya staff nzima ya Manara TV na wote ambao tunashiriki kupitia Manara TV, kwanza tukushukuru kwa maono yako ambayo umeyaona, lakini kwa kutupongeza kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya. Pengine tumalize na ile Mheshimiwa Waziri, unapomuona Haji Manara katika miaka ya mbeleni, unamuona katika nafasi ipi? Tuanzie hususan kwenye swala zima la ushawishi alionao kwenye taifa la Tanzania.
Haji ni kati ya viumbe wachache sana hapa Tanzania ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipaji kikubwa sana cha lugha ya ushawishi na ushawishi kwa maana ya muonekano wake. Haji ni kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye sekta ya michezo, na kila mtu anafahamu alipoitoa mpaka alipoifikisha. Watu wengi walianza kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu hasa baada ya kuwa yeye akiwa msemaji, na namna ambavyo vile alikuwa akipresent mambo yake mbele ya jamii ilikuwa inafanya watu wengi zaidi wanavutiwa. Namuona mbali miaka ijayo, Mwenyezi Mungu akimjalia uhai, kwa sababu ya talanta hii kubwa alionayo, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kupitia ushawishi alionao, na mwisho wa siku akaimarisha maisha yake, lakini vile vile akasaidia pia taifa letu la Tanzania kwa maana ya kutoa huduma katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Haji pia ukiacha na mambo hayo, pia ni mwanasiasa na anapenda siasa, na siku moja alishanitamkia kwamba anatamani kurudi kwenye siasa. Kwa huwezi kujua, kwa kuna siku moja unaweza ukamuona sehemu akiwa katika sehemu ya huduma ya Tanzania.
Okay. Tumalize na nitakuwa mchoyo wa fadhila tusipowashukuru wananchi wa Dodoma ambao ndio tunafurahishwa ama tunafurahishwa na wao kukufanya wewe kuwa leo ilivyo hivi sasa. Pengine neno lako lolote kwa wananchi wa Dodoma ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV.
Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wangu wa Dodoma, jimbo la Dodoma mjini, ambao wameendelea kunipa heshima ya kuwa kiongozi wao na wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana kwa kutimiza majukumu yangu. Mimi ni kati ya wabunge wachache Tanzania wenye eneo kubwa sana la utawala. Mimi ndo naongoza Tanzania nzima na kata 41. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba napata ushirikiano wa kutosha katika kuwahudumia wana Dodoma, na wenyewe pia wanaona kazi ambazo tunazifanya pamoja, na naamini wataendelea kunipa ushirikiano katika kuendelea kuiboresha Dodoma yetu, na mimi niko tayari kufanya nao kazi na naendelea kufanya nao kazi. Lakini nawashukuru sana kwa heshima kubwa walionipa kunifanya kuwa kiongozi wao, na nailinda na kuitunza heshima hii kwa kuhakikisha kwamba naishi kero, shida na changamoto zao, maana ndio maana nzima ya uongozi.
Okay. Shukrani sana. Na mtazamaji wa Manara TV, haya ilikuwa ni mahojiano maalum na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, na tumezungumzia mambo mawili matatu hususan kwenye swala zima ambalo limetukutanisha naye kwa siku ya leo, lakini pia tumezungumza naye kuhusiana na vile ambavyo anamuona Haji Manara, lakini hatukuishia hapo, tukazungumzia kuhusiana na jimbo lake la mjini la Dodoma.
Shukrani.
Na nadhani salamu zimewafikia popote pale mlipo, na ni matumaini yangu mmezipata vyema kupitia Manara TV. Nikwambie tu kwamba kutokea hapa mimi sina la ziada. Tuendelee kufuatilia yale yote ambayo yanaendelea kujiri kupitia YouTube channel ya Manara TV. Mimi ni Yusuf Joel.